Naitwa Mhandisi Suleiman Mshanga, ni meneja wa TANROADS mkoa wa Songwe. Hapa tulikosimama ni moja ya miradi ambayo tunaitekeleza mkoani kwetu kwa ajili ya kutoa changamoto ambayo ilikuwa kwenye daraja hili. Daraja tulilosimama linaitwa Sange na tunaenda kujenga daraja sasa lingine ambalo lina zaidi ya mita 25 kwa ajili ya kuendeleza uchumi wa ukanda huu wa kutoka Ileje kuelekea mkoa wa Mbeya. Daraja hili ni mahususi kwa maana ya kutatua changamoto iliyokuwa hapa siku za nyuma. Kama mnavyofahamu, wakati mvua zilikuwa zinanyesha zinatishia eneo hili na magari makubwa yalikuwa hawezi kwenda kwenye eneo la upande wa Mbeya. Ukanda tuliokaa hapa ni sehemu ambako kuna uzalishaji wa kiuchumi mkubwa ambao wanalima mbao, lakini pia wanalima mazao kama ndizi na kahawa. Ili kunufaisha sasa wananchi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulipeleka kilio cha kuweza kupata fedha kwa ajili ya kutatua changamoto iliyokuwa hapa, na tayari zile fedha zilishaingizwa kwenye mpango na daraja tayari ndo tunalijenga. Daraja tunalojenga hapa kidogo ni daraja kubwa na linaweza kuhimili tani zaidi, tani zozote za gari ambazo zitaweza kupita kwa ajili ya kufuata mizigo upande mwingine. Tunajenga kwa maana itakuwa na nguzo mbili upande wa kuingilia kushoto na kulia, ambazo nguzo hizo tunazijenga na piles. Zitakuwa jumla ya paili 30, kwa maana 15 upande mmoja na 15 upande mwingine, na zitaenda chini zaidi ya mita 20. Kwa sasa hivi zimeshakamilika pile 4 na upande mwingine ndo tunatayarisha kwa ajili ya kwenda kuzichimba. Na malengo ya hizi pile, tuna mpango wa kumaliza mwezi wa 9 kwenye tarehe 15 tutakuwa tumemaliza na kuanza kuweka pile cap. Lakini baada ya hapo zile nguzo zikishainuka, tuna vyuma ambavyo tumeagiza China na viko njiani, vina zaidi ya wiki mbili vimeingia kwenye makontena kwa ajili ya kuletwa hapa. Tukishaweka hapa tutasimika pale na kuweka daraja, litakuwa limekamilika. Mmeona kwa pale zile nondo zimesukwa tayari, ambako wakimaliza kuchimba ile pile then wanazizamisha kule chini, zinaenda zaidi ya mita 20 na zinaweza kumwagwa zege kule chini na zinapanda kuja juu, then tunaweka ile pile. Faida kubwa ya mradi huu ni kwa maana ya kuondoa changamoto kwa wananchi ambao walikuwa wakiipata hapa, lakini pia kuleta manufaa kwa serikali yetu ya awamu ya 6 ambayo inaendeshwa na Mheshimiwa Rais, kwa sababu tayari zile fedha ameshazitoa, na sisi kwa upande wa TANROADS tunashukuru. Tunashukuru kwanza wizara, lakini pia tunashukuru uongozi wa mkoa juu ya ushirikiano ambao wanatupa sisi tunaosimamia huko. Tunaweza kuahidi kwamba katika shughuli hii tutaisimamia kwa uadilifu na tutahakikisha tunapata value for money, na watu tegemee kwamba sasa utakamilika mradi huu kwa wakati, na tumejipanga kama uongozi na wafanyakazi wenzangu. Tuna timu ya watu ambao wanaishi hapa moja kwa moja, lakini na sisi tunaosimamia kila siku. Nawashukuru.
Kwa majina naitwa Engineer Noel Anthony Mwakapala na kampuni yetu ambayo inaendelea na ujenzi hapa inaitwa Gemini Engineering Company. Kwa kazi ambayo tunaendelea nayo hapa ni ya ujenzi wa daraja ambao daraja letu lenye urefu wa mita 25, na kwa mpaka sasa hivi kwa kazi ambazo tunaendelea nazo ni kazi ya paili, na paili zote ziko ni paili ziko paili 30. Upande mmoja utakuwa na paili 15 na upande wa pili utakuwa na paili 15, jumla zitakuwa 30. Na kwa mpaka sasa hivi tumeshakamilisha paili 3 na tunaendelea na paili moja ambayo ndio ya 4 ambayo tunategemea mpaka mwisho wa mwezi huu tutakuwa paili zote 30 tumemaliza, ili tuendelee na stage nyingine ambayo ni ya kufanya paili. Kinachoendelea sasa hivi ni msingi wa daraja, na kazi yetu mpaka sasa hivi tumefika 22% na mategemeo yetu mpaka mwisho wa mwezi huu tutakuwa 40% ya mradi. 1 mwezi wa 11 2024, na tunategemea kuimaliza tarehe 20 mwezi wa 11 2025 ambazo ni siku 365.
Mimi naitwa Tembo Kabulunge Kajange, ni mkazi wa kijiji cha Sange, kata ya Sange, wilaya ya Ileje, mkoa wa Songwe. Kwa kweli kwa kupokea huu mradi tumeupokea kwa asilimia kubwa, yani kiasi kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Toka miaka tumepata wabunge wengi, tumepata marais wengi. Tunashukuru sana kuona kwa leo tumekombolewa, kwa sababu ilikuwa barabara hii haipitiki. Na kwa leo madaraja yalikuwa yanasumbua, hatukuwahi kuona magari makubwa. Leo tumeshangaa mpaka juzi Maseme anaingia mpaka Sange kuleta mitambo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ilika kwa daraja hii, kwanza tulikuwa tunapata usafirishaji wa mbao, usafirishaji wa ndizi, usafirishaji wa kahawa, tulikuwa tunatumia magari madogo kwa gharama kubwa. Na hii daraja itatukomboa sana kwa upande wa usafirishaji, kuanzia kahawa, iliki, vyote itatusaidia kwa kasi nzuri sana, na uchumi wetu utapanda. Tunamshukuru Mama Samia kwa lengo lake alilotekeleza kwa muda wake huu. Mungu amsaidie sana.